Hebu nieleze Wanakenya kwamba kila kazi hapa, kila grade ya kila kazi kuna ile mshahara imekuwa allocated kwa hiyo grade, na kama wewe ni mshahara mtu wa chini kabisa, kama wewe ni wa mahoteli, kuna wale watu tunaita cleaners, na hao cleaners kuna set salary yao kutoka kitambo. Na kwa serikali tuna kitu tunaitanga minimum wage, ile mshahara imeandaliwa na serikali ya kusema kama wewe ni cleaner unatakiwa, kama uko Nairobi uko na mshahara yako ile unatakiwa. Kama wewe ni waiter ama mfanyikazi wa kupeana service kwa hoteli, wewe una mshahara yako. Kama wewe ni domestic workers, wewe unafanya kazi kwa nyumbani na mahali popote, kuna ile mshahara imepeanwa na serikali, na hayo ndio tunaanzanga hapo kila wakati, kwa sababu union yetu ama union zote zikifomiwa siko na makutapa ile wanafanyanga ina called collective bargaining agreement. Ndio utaenda kwa constitution utaona section 45 46 kuna mahali tunasemanga ni haki ya mfanyikazi awe na kitu kinaitwa collective bargaining agreement.